Na baada ya mapumziko mafupi, karibu kwa mara nyingine tena tuzungumzie kipindi kizuri hiki, kipindi ambacho bila shaka unastahfidhi hapo ambapo ulipo, unapata elimu bure kabisa, na hii ndio faida ya kuwa na Africa TV2. Tunaposema mwongozo wa maisha ni kauli mbiu yetu ambayo ina maana ndani yake. Hiki tunachokitoa ni mwongozo wako wa maisha ili uwe na dini iliyonyooka, na tunazungumzia uzuri wa Uislamu. Sheikh, nilikukatisha mazungumzo yako kwa ajili ya mapumziko. Tuendelee sasa katika nukta ile tulokuwa tumeishia.
Naam, baada bismillah, alhamdulillah, tunaendelea wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumesema huo ni mwendelezo wa tabia zilizokuwa nzuri. Kila mmoja kama ni salafi kama ni khalafi hakuepukana na jambo hili hata siku moja, na ni mwiko kwa watu wa wema waliotangulia kukua suul khuluq, tabia mbovu za ukosefu wa adabu.
Naam.
Sisi tunaona, tunalahidhu katika jamii yetu, anaweza kufika mahali mwanazuoni mkubwa, kwa maana shekhe mkubwa, na wakasimama baadhi ya watu kumlaki ya kumkaribisha, na vijana wadogo wamekaa
Hiyo ipo sana mwalimu.
na vijana wadogo wamekaa. Nishakwambieni, nisharudia mara nyingi, mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba vile vile, alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija Sayyidina Abdullah ibn Abbas na Abbas ibn Abdul Muttalib, akipita watu wakinyanyuka, akasema tumemuona Mtume na tumeona baada ya kufa Mtume wengine wakimnyanyukia bwana huyu, na sisi tunanyanyuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivi au tunasimama tuseme. Hiyo mifano la tanhasiru afraduha, haiwezi kuhesabika idadi yake ni mingi sana. Kama nilivyosema, nije kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, yeye alikuwa akisifikana kwa ushujaa, nguvu, tambo la mwili, ukali, akiogopwa sana.
Radhiallahu anhu.
Ilifika mara moja mama mjamzito kwa kumwona tu Sayyidina Umar hivi alijifungua, ule uoga kwamba huyu ndio Umar, wala hakuja kumpiga wala kumdhuru, kaja kumuulizia sahaba mwenzake yupo, akaambia huyo ndio Umar huyo.
Kutetemeka, hofu.
Uchungu ulimshika pepa.
Du.
Naam, akajifungua nyumbani, ikawa mtoto yule alifariki kwa sababu yale haraka ile na kukosa huduma za haraka haraka.
Huduma
Sayyidina Umar alilipa dia, alilipa fedha taslimu kwamba kama ni faini, kajipiga yeye mwenyewe. Unaona, anasema ukali kama huu, kiasi kama hiki, alikuwa ofisi yake chini ya mti,
pamoja na ukali wote aliokuwa nao.
Baitul Mali. Na wakati mali zilikuwa nyingi katika Uislamu hakuna kama wakati wa Sayyidina Umar. Wanasema yani mkubwa kama huu msikiti ndio hiyo tunasema benki, hazina, ilijaa viroba au magunia ya fedha wakati wa Sayyidina Umar.
Du.
Alikuwa analia Sayyidina Umar, anasema ewe Mwenyezi Mungu, akielekeza mbinguni mikono yake, umenipa mtihani uliokuwa mkubwa. Mali hizi kama zina kheri kweli, kwa nini zisije wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini zisije wakati wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, zikaja kwangu mimi?
Radhiallahu anhu.
Huu si mtihani huu? Kama sisi furaha yako ilikuwaje? Magunia fedha yamejaa ndani,
Hapo shekhe, hapo furaha yake wiki nzima unaweza usilale.
Wajua ni watu matanuzi makubwa sana,
Vijana wanasema bata, utakula sana bata.
Lakini yeye akilia akiziangalia zile, anasema hii ni fitna na mtihani. Kwa nini isije wakati wa Bwana Mtume? Kwa nini isije wakati wa Siddiq radhiallahu anhu, ikaja wakati wangu mie?
Maanake anajitafakari, kwa nini huu mtihani huu?
Hii ni tawadhu kubwa, heshima na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ilibidi ajenge ofisi kubwa ya kifahari na nini na nini, lakini akishafunga pale akachukua ufunguo na msaidizi wake, kuna mti chini anatandika jamvi kuswali cha safi au mkeka. Akishatoka msikitini hapo ndo analala, anachukua mchanga ule chini ndio mto, manake juu mkeka.
Do.
Huyo ni mtawala, rais wa dunia, sio nchi moja wakati ule. Uislamu mpaka huko Afrika, mpaka Tunisia, mpaka hapo Mali, mpaka wapi mpaka wapi, eh? Wanakuja watu katika ujumbe kutoka nchi mbalimbali kumtembelea na masala mbalimbali, wanamuuliza. Walikuja Warumi, watawala dunia wakati huo, tunataka kuzungumza na huyo Umar.
Na
Msahaba akasema ngoja nikupelekeni. Wale wanakwenda wanaangalia, hatuoni nyumba ya kifahari, hatuoni gari au farasi wa kifahari. Wanaambia yule pale kalala chini ya mti,
ndo mnamkusudia yule baba.
yule mnaomtaka rais wa dunia, yule pale kalala chini ya mti.
Ndo yule.
Wakasema haiwezekani. Nusu saa wanabishana. Tawadhu ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu, kujishusha kwa hali ya juu, eh? Akasema huyu basi, akaamshwa akazungumza nao. Wale wanazungumza akili zao ziko mbali
Hata haipo pale.
hawadhani. Sasa mifano kama hii, nirudi katika jamii yetu kuweza kujiweka katika manzili hii. Turudi katika jamii, maana tunachukua mifano kule,
Naam, tunachukua kule, tunaoanisha na sisi tunajitafakari. Ndo lengo tu, tujipime.
tunajitafakari. Unasema watu wa siku hizi,
Yes, tujipime kama kuna mapungufu. Sisi ni binadamu, tupate somo kupitia hili kabisa.
au tathmini.
Sheikh Twalib,
Sisi leo mtu awe mkurugenzi wa taasisi au shirika au zungumza kama unavyozungumza katibu mkuu au nani au nani,
ili mradi awe na cheo
unaonaje yale mapana majigambo, wanasema watu matanuzi
kwanza. Kama una shida kuonana naye, mpaka upate kuonana naye si chini ya wiki mbili kama sio mwezi. Tena hii nimekutajia mimi, lakini inaweza kachukua hata miezi kupata nafasi tu ya kumuona.
kabisa. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hawa walichukua tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikataza kwa watawala wake magavana wa Iraki, wa Syria, wase mpaka Tunisia huko, na wasifunge mlango mpaka saa 6 ya usiku.
Sallallahu alaihi wasallam. Du.
Wakati wote mlango uwe wazi kumjua nani ana shida, nani mjane, nani mgonjwa, nani anahitaji huduma za haraka. Ilikuwa ndio hivyo. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alimuuzulu sahaba mmoja Saad bin Abi Waqas kwa kuhisi mlango wake unafungwa haraka saa 2 ya usiku. Asema watakuja watu na shida 1 2 3. Haya, sisi akupita mtu uko pale umekaa
Do.
na wewe wiki ya ngapi? Kama ulivyosema unamtafuta wiki ya pili.
Mbili. Unahangaika tu kumpata huyo bwana mkubwa.
Sasa mimi nasema ndugu zangu watukufu, hao ndio watu wa kuigizwa kama usunna au nini, ukiachilia mbali makundi yetu mbalimbali, wao walikuwa wakiishi hivyo. Hao walikuwa wakizungumza na watu kwa aina hiyo. Uje katika nguo zake, Sayyidina Umar alikataa kuvaa nguo mpya kabisa kabisa, akivaa nguo chakafu za wastani tu, si mbovu, lakini na kanzu lenyewe pengine halikupigwa pasi.
Si nzuri tu za kutoa.
Ushaona
Alhamdulillah.
kisa sahiha, mpaka mwanawe mtoto wake Abdullah ibn Umar, sahaba mtukufu, yuko karibu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijitahidi akamshonia babake kanzu mpya moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, mpaka yule mtoto kashonia babake kanzu moja, ala wavae ile siku ya Ijumaa apendeze.
Manake mtoto kaona baba kanzu nzuri nzuri kama za Sheikh Twalib hapa hazivaliki, mtoto akaamua ngoja ni mstiri baba.
Namna gani? Allahu, hawa watu rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah. Watu kama hao na sisi ndio tunataka tuigize, tunaiambia jamii yetu. Mpaka siku hiyo mwezi wanabishana, ivae baba ivae, asema hapana, nitawaonyesha nini raia mimi naonekana na nguo nzuri, wakati wala hana nguo nzuri hizo.
Ni unyenyekevu Sheikh unaozungumzia.
Unyenyekevu wa hali ya juu, mpaka alivyolazimishwa zaidi na mwanawe ndo akaivaa siku ya Ijumaa, anakwenda kupanda mimbar ili ahutubu.
Naam.
Kuna sahaba mmoja akamvuta kanzu, Ile kanzu mpya nayo ikavutwa.
Hiyo hiyo mpya walionunuliwa.
Bwana wewe hutubu mpaka utuambie kanzu hii umeipata wapi? Hupandi hapo. Allahu akbar! Watu hawa natamani wakalikuja japo dakika 5 tukawaona alau hivi.
Huku kipindi kama hizi.
Allahu akbar!
Sheikh Twalib, natamani tuendelee kuzungumza kwa sababu tunapata elimu, tunaburudika, unatupitisha katika vitu ambavyo, lakini kwa bahati mbaya Sheikh, nimecheka hadi machozi yanatoka. Kwa bahati mbaya muda sio rafiki. Kwa hiyo ni kutake radhi, tunalazimika kusitisha, ila Allah akupe kila la kheri sheikh wangu.
Amin, amin, amin.
Unayozungumza haya yana faida kubwa sana. Yaani lau mtazamaji wangu kama utazingatia Sheikh Twalib ambacho anatukumbusha hapa, basi nina uhakika baada ya kumalizika Ramadhani hii na upo katika mfungo unatoka, basi nakuhakikishia unakuwa mpya. Yaani baada ya kufutiwa madhambi, maana mambo ya Ramadhani imekuja kwa ajili ya kufuta madhambi yetu tuliokuwa nayo. Unaanza upya. Sheikh, kipindi kimekuja kipindi kizuri sana. Maana baada ya Ramadhani tukirudi wapya, tunarudi na haya.
Tunakuwa wapya. Hiki ni chuo.
Naam, tunapita katika chuo kama ambavyo Mwalimu Twalib ametuambia. Basi kwa sasa hivi tupishe vipindi vingine hapa, manake kuna vipindi vingi vizuri badala hiki pia kinaendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii tu kukuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah, lakini kuyachukua na kuyatafakari haya ambayo Sheikh Twalib anayazungumza. Kwa sasa hivi tu nikwambie asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heri kwa sasa.